Kwa majina anaitwa Godfrey George Ngariba, ni miongoni mwa washiriki ambao tumeshiriki katika huu mkutano wa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Lakini kwa ushiriki wa watu hapa, mimi na utem kama huu mkutano ni mkutano wa kimataifa kwa sababu washiriki wengi ni kutoka nje ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo washiriki tuko hapa zaidi ya watu 1000 ambao tumehudhuria huu mkutano. Tanzania tuko zaidi ya 500. Kwa hiyo makusudi na lengo kubwa la mkutano huu ni kuwekeza kwa malezi ya awali ya mtoto, na makuzi na malezi na maendeleo ya mtoto ni ajenda ambayo ni pana sana, ambayo nitazungumza tu kwa uchache wake, kwa namna ambavyo tumeweza kushiriki, lakini kwa ambavyo tumeweza kubadilishana mitazamo, kubadilishana uzoefu na nchi zingine ambazo tumeweza kuhudhuria hapa Tanzania. Ili nchi ikue au taifa ili ikue na ili tuwe na familia bora, ni lazima tuwekeze kwa watoto, kwa sababu kigawagawa, kivunjavunja haya maendeleo ya baadaye ambayo pia yanamtegemea maandalizi ya mtoto mdogo, ukiyavunja kisiasa, ukija kuyavunja kiuchumi, ukiyavunja kwa utamaduni, utaona kwamba lengo la maandalizi ya mkutano huu ni sahihi. Zipo nyanja mbalimbali ambazo zimeweza kuangaziwa zaidi, na hasa kwa familia. Kuzi na malezi na maendeleo ya mtoto yanaanziwa au tunashauri kwa ujumla kwamba yaanzie kwa ngazi ya familia, alafu ije kwa ngazi ya jamii, alafu kwa ngazi ya kitaifa, kwa maana ya kwamba serikali. Sasa kwangu mimi au kwa namna ambavyo mimi nimeangazia hili jambo, naona kwamba jamii kwa ujumla tumeiachia serikali yenyewe kuratibu mambo mbalimbali kwa ajili ya makuzi na malezi na maendeleo ya mtoto. Kwa nini naweza nikasema hivyo? Kwa mfano, ukichukulia kwa nchi kama ya Tanzania, tupo nazo sera, tunazo sera na miongozo ambayo inamlinda mtoto. Tunazo haki za mtoto zimetungwa na serikali, kwa maana ya kwamba serikali inatambua namna au muhimu wa kumlinda mtoto. Lakini bado jamii inaona kama bado yenyewe bado imeliacha hili jambo, kitu ambacho kwa kulingana na mkutano huu na sisi ambao tumekuja kuwakilisha taasisi, serikali, tunakwenda kuwa kama mwanga na kuwashauri hasa malezi na makuzi haya yaanzie kwa ngazi ya familia. Kwa kuna umuhimu wa baba kushiriki katika malezi ya mtoto na makuzi, lakini pia mama naye ana nafasi yake kama yeye. Lakini kuna watu wengine wanaozunguka familia, wajomba na nani, kila mmoja ana nafasi yake. Na hili kundi la ngazi ya familia ndio kundi kubwa ambalo kimsingi tunalitegemea. Haya malezi na makuzi ya mtoto yakiwa bora yatatengeneza utamaduni mzuri kwa mtoto, kwa maana ya kwamba anaweza akachukulia kwa mfano China jinsi walivyoinvest kwenye elimu na ikawa kama utamaduni wao, na leo ni moja ya miongoni mwa nchi ambazo ni kubwa sana kidunia. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza kwa watu. Nipongeze serikali kwa sisi Tanzania, kulingana na experience ambayo tumeshiriki hapa kwenye huu mkutano, nimeona kwamba Tanzania tupo kwenye nafasi nzuri kwa sababu wenzetu hawa wanajifunza kutoka kwetu kwa asilimia kubwa, na sisi kwa sababu tumeanza kutekeleza baadhi ya mambo. Ukiangazia kwenye swala la matibabu, miongozo yetu na sera ya afya inasema mtoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5 apewe, awatibiwe bure, apewe afya bure. Kwa hii ni miongoni mwa programu ambazo sisi tumeanza kuzitekeleza hata kabla ya uanzilishi wa hii mikutano. Kwa hiyo lakini ukiangazia kwenye swala la elimu pia tunaona serikali pia imetoa elimu bure kuanzia ngazi ya msingi mpaka sekondari. Lakini tukija kwenye swala la lishe, fedha nyingi zimekuwa zikielekezwa huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata lishe ambayo ni kamili. Yote haya ni kwamba serikali pia imewekeza kuhakikisha kwamba makuzi na malezi na maendeleo ya mtoto kia katika level ambayo ni nzuri kama taifa. Lakini pia ukiangalia, unaposema unamkuza mtoto huwezi kumwacha mama. Ndio maana serikali yetu kwa watu wenye wajawazito wanapewa huduma ya afya ya bure, wamepewa kipaumbele kwa sababu tumeona katika mkutano huu kwamba makuzi yanaanzia kwa mama alipobeba mimba. Pale alipobeba mimba ndipo tunaanza kuangalia namna gani tunaweza kumsaidia mama huyu. Kwa hiyo mama, kwa serikali ya Tanzania naona tunazo miongozo ambayo inatuelekeza kwa toe afya bure kwa mama wajawazito, na hilo linatekelezeka kwa asilimia 100 nchi nzima. Kwa haya ni maandalizi ambayo tunayo na tunaendelea nayo kwa ujumla. Kwa hiyo mkutano huu ni wa muhimu sana kwa sababu nchi moja na nchi nyingine tukikutana tunapata experience, lakini tunapeana mkazo kufuatilia ile kurekebisha au Kufanya monitoring na kufanya evaluation ya zile policies ambazo tunazo na ambazo tumekuwa nazo tangia awali kwa ajili ya kutekeleza lengo la ECD.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.